Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay, karibuni sana, karibuni sana wana Vumbua TV katika siku ya leo, siku hii ambayo tunaangalia vitu vizuri, vitu vile ambavyo vimetokea katika michezo ambayo watu wanapenda wengi sana ilika zote duniani, yaani kwa mfano watoto, wakubwa, wazee pamoja na wamama na jinsia zote kwa ujumla. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Habari tulionayo leo ni habari nzuri, habari nzuri ya kuhusiana na Yanga Sport Club, klabu ya Yanga Sport Club pale ambapo inakuwa inahitaji sana kufuzu katika hatua ya makundi klabu bingwa na vile vile kufuzu hatua ya makundi ile shirikisho baada ya kutolewa klabu bingwa. Ni habari nyeti iliyokuja na kuwa tetemeko ndani ya Yanga Sport Club kwamba walikuwa na furaha, sasa hivi furaha yao ni kama imedrop kidogo, maana hata mashabiki uwanjani upande wao walikuwa wajajaa, ila Simba walikuwa wameshonana siku ya tarehe 23 mwezi huu mwaka 2022 ambako Simba na Yanga zilikutana. Ilionekana kwamba Yanga ndio walikuwa wenyeji wa mchezo huo, lakini Yanga hawakujitokeza. Ni mchezo ambao ni mchezo ulikuwa ni hatari katika dabi hiyo, lakini Simba wakionekana wakifanya vizuri katika uwanja. Ilionekana kwamba pichi wametawala Simba Sport Club, lakini Nabi huku akiwa analalamika ya kwamba labda ni kwa nini. Sikia haya ambayo tunayo leo. Haya ambayo tunayo leo ni mambo mazuri na mabaya kwa Nabi, sababu ni kocha ambaye amefanya vizuri sana Yanga na ni kocha ambaye aliitwa kwa ajili ya kuisaidia Yanga kuchukua ubingwa wa Tanzania, lakini ameshafanikiwa. Sasa hivi inaonekana kwamba wamemsahau mazuri ya Nabi. Kilichopo na tetesi zote mtandaoni na komenti nyingi, wengi wao wakiwa na dai wanauliza vipi Nabi ikoje pale Yanga Sport Club. Sisi cha kuambia ni kwamba Nabi bado yupo Yanga, lakini vile vile hatujasikia tetesi zozote wakimuongelea Nabi kwamba wanataka wamfukuze, japo maneno ya mashabiki wanasahau kwamba Nabi alisaini mkataba wa kwamba labda airudishe Yanga katika ubora wake kwanza, hatua ya kwanza kuchukua ubingwa wa ligi kuu, ndivyo alivyosainishwa mwaka juzi. Lakini kwa sasa hivi Nabi anaonekana sio mtu, lakini kumbukeni hakuna kocha katika miaka 20 iliyopita aliyewahi kuichukua ubingwa wa Tanzania pale Yanga bila kufungwa kama Nabi. Sasa Yanga ndio kila kitu kwamba wanaweza kumfukuza Nabi, lakini wanajifikiria upande wa pili kwamba je, tunayemleta anaweza kufanana na Nabi? Hatua ya kwenda kwenye makundi ni hatua nyeti ambayo wanatakiwa wajipange tena. Vumbua TV ndivyo tunavyoongea hivyo. Ni kocha mmoja wa timu ya taifa Uganda anaitwa Micho, ni yule kocha ambaye alikuwa anaonekana kwenye benchi la Yanga kule kwamba akionekana kwamba yeye labda amekuja kwa ajili ya kuchochea Nabi aondoke, lakini yule alishawahi kufundisha Yanga alikuja na aliomba ili tu aweze kuangalia hiyo dabi ya Simba na Yanga. Asanteni, usisahau kusubscribe, kulike na comment, nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.